Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imekuwa gumzo kuu miongoni mwa Wakenya wengi, haswa baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu. Hii leo tume hiyo inayoongozwa na Wafula Chebukati imewasilisha stakabadhi muhimu mahakamani, lengo likiwa kuweka bayana jinsi tume hiyo iliafikia uamuzi wa kumtangaza mwaniaji wa urais kwa tiketi ya UDA William Ruto kama rais mteule.
We are here at the Supreme Court to submit all the requirement that we are required to submit. That is copies of all form, certified copies of all Form S, that is Form 34S, and certified copies of Form 34B, and certified copy of Form 34C and Form 34D. Those are the things we have submitted and officially received by court. Now it is in court custody, so we are done with our obligation of submitting those election materials to the court as per the court rules and regulation.
Tume hiyo imewasilisha fomu 34A, B, C na D kama inavyohitajika wakati ambapo malalamishi dhidi yao yamewasilishwa mahakamani, haswa wakati ambapo wametamatisha uchaguzi.
We are very, very satisfied. Election is a very regulated process. We have followed the election law to the letter. We are very confident that there is no any violation of any procedures, rules or regulation. But that is why we have court. It is court to determine.
Afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan na makamishna Boya Molu na Wambua Kilonzo wamewasilisha fomu hizo huku tume hiyo ikitakiwa kuwasilisha stakabadhi zote muhimu kufikia Jumamosi.
There is time in the court regulation. Maybe I'll ask Lawyer Wambua, what is the timeline for?
We have been given until the 26th of August, 27th of August, to file all responses.
That's on Saturday.
Haya yanajiri wakati kesi 9 za malalamishi ya kupinga matokeo ya uchaguzi yakiwasilishwa mahakamani mapema wiki hii, wakiwemo kinara wa Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga ambaye anashikilia kuwa uamuzi wa Chebukati ulikiuka sheria, huku akitaka Jaji Mkuu Martha Koome kubatilisha uamuzi huo. Aidha, tume hiyo hadi kufikia sasa haijaweka bayana iwapo wametatua migogoro baina yao.
I think now we are here for submission of election material. We leave it at that. The other matters we can discuss in another forum.
Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.